Ujambo na karibu katika muktasari wa matukio yaliyojiri kwa mwezi Juni kama yanavyoletwa kwako na Omari Mtamike. Tuanzie huko mkoani Rukwa ambako waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ametoa wito kwa wananchi wanaonufaika na rasilimali zilizopo Ziwa Tanganyika kuzilinda rasilimali hizo ili ziwe na manufaa kwa kizazi kilichopo na kijacho.
Ndugu zangu, ninyi watu wa Kabwe na wananchi wote tunaoishi kando kando ya ziwa Tanganyika, tunapata maisha yetu kutoka kwenye ziwa hili, si ndio jamani? Kutoka kwenye ziwa hili tunapata lishe, yani chakula. Kutoka kwenye ziwa hili tunapata pesa, si ndio? Kutoka kwenye ziwa hili tunapata ajira. Kuna umuhimu wa kuzilinda rasilimali zilizoko mle ndani na kuzihifadhi ili ziendelee kutusaidia kwa muda mrefu ujao, sisi wenyewe tunaoishi leo, lakini na wengine watakaokuja kuishi miaka ijayo.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega amesema kuwa serikali itaendelea kuweka mazingira rafiki kwa wawekezaji waliopo kwenye tasnia ya maziwa, ikiwa ni pamoja na kuondoa kodi kwenye baadhi ya vifaa vinavyotumika kusindika maziwa hayo.
Msimamo wetu kama serikali na katika msimamo wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, anataka sana uwekezaji katika nchi, wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa kutoka nje ya nchi yetu. Tumepeleka mapendekezo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kibajeti. Serikali imekusudia kuondoa kodi nyingi ambazo kodi zile zikiondoka zinakwenda kunawirisha sekta yetu hii ya maziwa.
Tukirejea huko mkoani Rukwa, Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi Daktari Rashid Tamatama amesema kuwa Ziwa Tanganyika lina mchango mkubwa kwenye shughuli za uvuvi nchini, ambapo huchangia takriban asilimia 19 ya samaki wote wanaozalishwa hapa Tanzania.
Ziwa Tanganyika huchangia takribani asilimia 19 ya samaki wote wanaozalishwa nchini. Katika mwaka 2021, jumla ya tani 477,019 zenye thamani ya trilioni 2.8 za samaki zilivunwa nchini, yani nchi nzima, maji yote ambayo tunayo, ambapo kati ya hizo tani 90,743 zenye thamani ya shilingi bilioni 592.46 zilitoka Ziwa Tanganyika.
Mkuu wa Mkoa wa Mara Mheshimiwa Ally Hapi amebainisha kuwa wapo baadhi ya maafisa uvuvi waliopo kwenye mamlaka za serikali za mitaa wanashirikiana na wavuvi haramu, jambo ambalo amesema kuwa linarudisha nyuma vita dhidi ya uvuvi haramu kwa ujumla.
Maafisa uvuvi walioko kwenye mamlaka za serikali za mitaa wanashirikiana na baadhi ya hao wavuvi haramu. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, tumeteta kule ndani, tumezungumza, lakini nimeona iko haja ya kuchukua hatua kali kwenye eneo hili.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo Ndugu Tixon Nzunda amesema kuwa atahakikisha sekta hiyo inaendelea kufanya kazi zake kwa weledi, uadilifu, uwajibikaji na usikivu kwa wadau.
Kwa hiyo hakuna kisingizio cha halmashauri, hakuna kisingizio cha mkoa, hakuna kisingizio cha wizara. Tunataka kujenga misingi mitatu mikubwa. Msingi wa kwanza ni weledi, professionalism. Msingi wa pili tunaotaka kujenga ni msingi wa uadilifu, integrity. Msingi wa tatu tunaokwenda kujenga ni uwajibikaji na usikivu kwa wadau.
Wakati huo huo, Ndugu Nzunda amepokea tuzo ya utawala bora iliyotolewa na Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma, ambapo Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa upande wa sekta ya mifugo imeshika nafasi ya pili.
Kwa niaba yenu naomba nichukue fursa hii kwanza washukuru watumishi wote wa Wizara ya Mifugo kwa kuwezesha tuzo hii kuweza kupatikana. Lakini hii imeonyesha Kwamba tunafanya kazi kama timu moja, lakini pia tunafanya kazi kwa kuzingatia weledi mkubwa, uadilifu na uwajibikaji wa umma.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki amekabidhi injini tatu za boti za uvuvi zinazotarajiwa kwenda kutumiwa na wavuvi wa Pangani, Mtwara mjini na Iringa vijijini.
Tunakwenda kukabidhi vifaa vingine vya uvuvi kwa ajili ya wavuvi wetu hapa nchini kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu kufanya hivyo. Mkurugenzi ameelezea hapo nyuma tumeweza kutoa injini 23 na leo tunatoa injini zingine 3. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kutupa pesa kwa ajili ya jambo hili, lakini pili kwa msisitizo wake juu ya kuongeza uzalishaji kwenye sekta hizi mbili, mifugo na uvuvi.
Mkurugenzi msaidizi wa huduma za ukaguzi na haki za wanyama kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Anet Kitambi, amebainisha faida ambazo wafugaji watazipata mara baada ya kutambua na kusajili mifugo yao kwa kutumia hereni za kielektroniki.
Yaani ni lazima tuhesabu mifugo kwa sababu ukishasajili mifugo kwenye mfumo, mpaka kiasi cha maziwa kinachozalishwa kwenye kijiji, kwenye wilaya, sisi tunaweza kukiona kwenye mfumo. Maanake ukishamsajili yule jike wako mpaka anatoa maziwa kiasi gani, pia inasajiliwa. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Kiteto, tusipitwe na hii fursa.
Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya uvuvi, Daktari Rashid Tamatama, amesema kuwa kuwepo kwa bandari ya uvuvi kutaiwezesha nchi kunufaika na fursa nyingi zilizopo ukanda wa Bahari Kuu na hivyo kuongeza uwekezaji katika sekta ya uvuvi.
Kuwepo kwa bandari ya uvuvi kutawezesha nchi kunufaika na fursa nyingi za uvuvi katika ukanda wa bahari yani EEZ na Bahari Kuu, na hivyo kuongeza uwekezaji katika sekta ya uvuvi. Lakini hapa katika eneo la Kilwa tunatarajia kwamba litaleta tija katika kuleta ajira na kipato kwa wananchi, wale ambao wataajiriwa wakati wa ujenzi, lakini wakati bandari itakapoanza kufanya kazi, ule mnyororo wa thamani utawanufaisha sana wananchi wa Kilwa.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ameitaka taasisi inayojishughulisha na kilimo biashara ya PASS kujikita katika eneo moja la uongezaji thamani ya mifugo na mazao yake badala ya kugusa maeneo mengi bila tija.
Kama tunaamua tunataka kufanya fattening, let's put our efforts zote kwenye fattening mpaka jibu lipatikane. Kama tunaamua tunataka tufanye utotoreshaji, tunasema this year ni mwaka wa utotoleshaji, kwa sababu kule kwenye fattening tushafanikiwa, tushapata fatteners 500 tumewatengeneza wenyewe. Acha wale ambao watakuja kulipanda treni likiwa linaondoka hivi au hapo. Kwa sasa hivi tunao fatteners na TIDB anawapa pesa na mwenzake CRDB wapo, lakini nachosema hawa tunaowatengeneza sisi vijana tunataka tutoe ajira.
Mpaka hapo yaliyojiri kwa mwezi Juni hayana la ziada. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mimi ni Omari Mtamike.